Mara nyingine Humphrey Polepole ashambulia chama cha CCM chake Samia Suluhu Hassan, afichua dalili hii mbaya kutoka CCM na kuwaonya Watanzania dhidi ya hili. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele kabla nikujuze taarifa hizi kwa upana. Nchini Tanzania, balozi wa zamani wa Cuba na mwanasiasa maarufu Humphrey Polepole ameibuka tena mtandaoni na kukosoa vikali harambee ama uchangishaji wa hivi majuzi ya kuchangisha fedha ya Chama cha Mapinduzi au CCM. Kampeni hiyo iliyoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan imekemewa vibaya na Polepole, kampeni ambayo ililenga kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 100 za Kitanzania kwa ajili ya kampeni za uchaguzi ujao za chama hicho.
Ime
Kulingana na Polepole, msukumo mkubwa kama huu wa fedha za kampeni, hasa wakati unakabiliana na wapinzani wa kisiasa wenye uwezo mdogo wa kushindana, unaibua wasiwasi mkubwa kuhusu afya ya demokrasia na usimamizi unaowajibika wa rasilimali za umma. Matamshi yake yameibua mjadala katika nyanja zote za kisiasa, huku baadhi ya wachambuzi wakiona hilo ni kemeo adimu la ndani la mkakati ya kisiasa ya CCM. Hafla hiyo ya kuchangisha fedha iliyowashirikisha viongozi wa chama, wanachama na wafuasi wa ngazi za juu iliwasilisha kama mwito wa kitaifa wa kuchangia. Hata hivyo, Polepole alionyesha kusikitishwa sana na namna ulivyoweza kuendeshwa. Alidai kuwa chama cha siasa chenye sifa ya muda mrefu na imani ya kihistoria miongoni mwa Watanzania kisijihusishe na kile alichokitaja kuwa ni kuomba michango mikubwa bila kufuata madhubuti miongozo iliyowekwa.
kisi bila
Wasiwasi wake ulijikita katika uwezekano kwamba wananchi, hasa wale walio na uwezo mdogo wa kifedha, wanaweza kuhisi shinikizo la kuchangia kiasi kikubwa na kujenga hali ya matatizo ya kiuchumi katika ngazi ya chini. Humphrey Polepole alisisitiza zaidi ya umuhimu wa uwazi katika ufadhili wa kampeni. Kwa maoni yake, fedha kwa ajili ya kampeni za kisiasa lazima zikusanywe ndani ya mfumo wa kisheria unaoeleweka kwa kufuata taratibu zilizowekwa na mamlaka husika na bila kuweka mzigo usiostahili kwa umma. Hata hivyo, alisisitiza kwamba wananchi wanapohisi kulazimishwa au michango inapotafutwa bila uwajibikaji, misingi hiyo ya demokrasia inaminywa. Hata hivyo, kwa kulizungumzia suala hili hadharani, alitoa ishara kwa uongozi wa CCM kwamba hata ndani ya safu ya chama kuna mahitaji ya uwazi na uwajibikaji zaidi wakati wa kushughulikia rasilimali za kampeni. Wito wa mwanasiasa huyo wa mageuzi pia ulienea kwa maadili ya uongozi wa kisiasa. Aliwataka viongozi wa CCM kutumia mbinu za kutafuta fedha kwa hiari na uwazi, huku akionya kuwa chochote kidogo kinaweza kusababisha kuyumba kisiasa na kuondoa imani kwa wananchi. Katika uchanganuzi wake, uhalali wa kisiasa haupatikani tu kupitia ushindi wa uchaguzi, lakini kupitia udhihirisho thabiti wa uadilifu, heshima kwa utawala wa sheria na ulinzi wa maslahi ya kifedha ya umma. Hii, alisema, ni msingi wa demokrasia endelevu. Waangalizi wanaona kuwa ingawa sheria za Tanzania zinaruhusu wahusika kuomba michango, mfumo wa kisheria unahitaji uwajibikaji na kutoa taarifa kuhusu jinsi fedha zinavyokusanywa na kutumika. Kiwango cha lengo la CCM shilingi bilioni 100 kimezua maswali kuhusu vyanzo vya fedha hizo na ulinzi uliopo ili kuhakikisha hazitokani na njia zisizofaa. Baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanapendekeza kwamba chama kikuu kinapojihusisha katika uchangishaji fedha kwa kiasi kikubwa, kuna hatari ya kuvifunika vyama vidogo na hivyo kupotosha uwanja sawa ambao uchaguzi wa kidemokrasia unahitaji. Kwa CCM, msukumo wa kuchangisha fedha umetetewa kuwa ni maandalizi halali na ya lazima kwa msimu mkali wa uchaguzi. Viongozi wa vyama wanahoji kuwa shughuli za kampeni zinahitaji rasilimali nyingi kuhamasisha wapiga kura, kuandaa mikutano ya hadhara na kufikia jamii kote nchini. Hata hivyo, wakosoaji kama vile Humphrey Polepole wanaonya kwamba mstari kati ya uhamasishaji halali na ulazimishaji wa umma unaweza kuwa mwembamba wa hatari. Uingiliaji kati wake kwa hiyo umekuwa kitovu cha mijadala mipana zaidi kuhusu ufadhili wa kisiasa nchini Tanzania, huku baadhi wakihimiza mapitio ya nchi nzima ya jinsi vyama vinavyokusanya na kupeleka fedha za kampeni. Siku chache baada ya matamshi yake Polepole, maoni haya ya Polepole yamejitokeza zaidi ya wanachama wa chama hicho. Mashirika ya kiraia na baadhi ya sauti huru za kisiasa zimekariri wasiwasi zikisisitiza kuwa uchangishaji fedha wa kisiasa usiwe zoezi la kuwatoza raia kodi iliyofichwa kupitia shinikizo la kijamii au kisiasa.
wake.
Wanasema kuwa nguvu halisi ya kidemokrasia iko katika kuhakikisha kwamba michango inatolewa kwa uhuru na kwamba kila shilingi inayopatikana inafuatiliwa na kuhesabiwa kisheria. Msimamo huu wa Polepole unaweza usisitishe mipango ya CCM Ya kuchangisha fedha za kampeni, lakini umeweka swali muhimu mbele ya taifa. Je, ufadhili wa kisiasa nchini Tanzania unapaswa kufanyiwa marekebisho ili kuwalinda vyema wananchi na kudumisha imani katika mfumo wa kidemokrasia? Wakati msimu wa uchaguzi unapokaribia, jinsi mazungumzo haya yanavyokuwa yanaweza kuchagiza sio tu mazoea ya ndani ya CCM bali viwango ambavyo vyama vyote vya kisiasa vinafanya kazi. Hatimaye, onyo la balozi wa zamani Polepole lina ujumbe mpana zaidi kwamba demokrasia kwa msingi wake haiwezi kustawi pale ambapo uwezo wa kifedha unazidi uwazi na uwajibikaji. Ikiwa hili itasababisha mabadiliko yanayoonekana katika ufadhili wa kampeni bado itaonekana, lakini mjadala sasa uko kwenye uwanja wa umma na shinikizo la mageuzi kuna uwezekano wa kufifia. Zaidi ya muktadha wa hivi punde wa kisiasa wa Polepole, mabishano hayo yanagusa suala pana la jinsi mtazamo wa umma unavyoundwa wakati wa mzunguko wa uchaguzi. Wananchi wanapowaona viongozi wa kisiasa wakijitokeza hadharani kutafuta fedha au hela nyingi, maswali yanaibuka kuhusu vipaumbele vya utawala. Kwa wengine, mtazamo wa kutaka mabilioni huku huduma za kijamii na miundombinu zikikabiliwa na changamoto zinaweza kuwasumbua sana. Pengo hili la mtazamo kati ya tamaa ya kisiasa na hitaji la umma mara nyingi huwa sababu ya kimya lakini yenye nguvu katika kuunda hisia za wapiga kura. Pia kuna suala la president. Ikiwa misukumo mikubwa kama hii ya uchangishaji fedha itasawazishwa, mashindano ya kisiasa yajayo yanaweza kubadilika na kuwa vita vya ukuu ya kifedha badala ya mashindano ya mawazo, sera na sifa za uongozi. Sera na sifa za uongozi. Hili linaweza kuviweka pembeni zaidi vyama vidogo na wagombea binafsi na hivyo kupunguza utofauti wa sauti katika mijadala ya kisiasa ya Tanzania. Ili demokrasia iendelee kuwa hai, sheria za ushirikiano ikiwa ni pamoja na usawa wa kifedha lazima zionekane kulinda ushiriki kutoka pande zote za jamii. Kwa maana hii, uingiliaji kati wa Humphrey Polepole unaweza kuonekana na kutabiriwa kama mwito wa kuhifadhi usawa wa kisiasa. Ingawa CCM inasalia kuwa nguvu kubwa zaidi katika siasa za Tanzania, uaminifu wa michakato yake ya kidemokrasia unategemea kukuza hali ambapo ushindani una maana na kufikiwa. Tukiangalia mbeleni mjadala kuhusu msukumo huu wa uchangishaji fedha, mtazamaji, kulingana na madai haya ya Humphrey Polepole mbeleni, mjadala huu kuhusu msukumo huu wa uchangishaji fedha unaweza kuathiri mageuzi ya uchaguzi, uharakati wa mashirika ya kiraia na hata sheria za siku zijazo kuhusu ufadhili wa kisiasa ama ufadhili wa pesa ndani ya vyama. Huenda pia ukawa mtihani mkubwa wa jinsi Tanzania inavyosimamia makutano ya fedha na siasa katika miaka ya mbeleni au miaka ijayo. Iwapo CCM itarekebisha mtazamo wake katika kukabiliana na kero hizi, kutaangaliwa kwa karibu si tu na wanachama wake bali na wapiga kura kwa ujumla na pengine na mataifa mengine ya Afrika yanayokabiliana na changamoto zinazofanana na hizo. Mtazamaji, hayo ni matamshi yake Humphrey Polepole. Ukipitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram au Facebook au YouTube utaweza kupata rasmi video hiyo akizungumza maneno haya kuhusiana na harambee hii ya CCM moja kwa moja kupitia maneno yake yeye mwenyewe. Mtazamaji, ni hayo tu ambayo nimekuandalia sasa hivi kuhusiana na ripoti hii ya Humphrey Polepole, na taarifa hizi zinamalizikia hapa, na ningekuomba unibonyezee alama hiyo ya like, kisha unibonyezee neno subscribe chini ya video hii. Ukifanya hivyo itakuwa kama malipo yako kwetu na itakuwa umetusaidia kwa sana. Vile vile bonyeza box hicho kwenye screen yako kitakuelekeza katika video ama taarifa zetu mpya.